Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Injinia Kundo Mathew ameipongeza Wasafi Media mkoa wa Njombe kwa kuripoti taarifa za ukosefu wa mawasiliano katika maeneo mbalimbali. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Naibu Waziri ameyasema hayo mara baada ya kuwasili wilayani Ludewa mkoani Njombe kwa ziara ya siku moja iliyolenga kukagua miradi ya ujenzi wa minara ya mawasiliano ndani ya wilaya hiyo.
Kama ulivyosema kwamba wakati unaingia ni maeneo machache sana ambayo yalikuwa na mawasiliano, lakini vile vile naweza kusema kwamba kuna maeneo ambayo niliyatatua baada ya kuwa nimeona taarifa kutoka Wasafi. Kuna maeneo fulani ambao waliyasema sana katika hii wilaya ya Ludewa, na ndio maana uliona miradi mingi sana ilifanyaje, ilianza kujengwa kwa kasi. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna mambo mengi sana yamefanyika. Kwa hiyo kama Wasafi yupo hapa, mimi nampongeza sana kwa sababu basi nakupongeza sana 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 sana. Wasafi TV mlifanya kazi nzuri sana na mimi nawafuatilieni sana kama ambavyo nafuatilia vyombo vingine, kwa sababu sisi tuna dhamana ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo ni lazima tutumie vyombo vyetu kujua changamoto iko wapi. Hatuwezi kufika kila sehemu kwa wakati mmoja, lakini mnatuletea taarifa kama hizi, sisi tunachukua hatua, na ndio maana hii safari nilipanga mara nyingi sana, lakini sasa logistic kulingana na bunge na shughuli za bunge ikawa inaleta changamoto kidogo, lakini leo tuko hapa. Lakini vile vile mheshimiwa mbunge alishaniandikia barua, katibu wangu huko, si unafahamu, aliniandikia barua rasmi ya kuniomba nije Ludewa. Pamoja na kwamba nilipanga siku nyingi kuja, lakini kwa sababu ya mwingiliano wa masuala ya uchaguzi ndani ya chama ambayo tulitakiwa kuyapa nafasi. Mheshimiwa mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, lakini vile vile mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Ilibidi sasa tutoe nafasi kwanza ili aweze kutimiza wajibu wake wa kikatiba, ili sasa baada ya hapo tuweze kufika hapa. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, tumeitikia wito wako wa kuja katika jimbo lako ili kuangalia namna ambavyo tunajenga.
Ikumbukwe kuwa Wasafi Media mkoa wa Njombe imekuwa ikiripoti taarifa za changamoto mbalimbali zinazohusu ukosefu wa mawasiliano na hasa wilayani Ludewa. Hivyo taarifa hizo sambamba na juhudi za mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga zimepelekea kupatikana kwa minara 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.8 ambayo itajengwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo.
Mradi mmoja ujenzi wa mnara sio chini ya milioni 300. Mradi mmoja, mnara mmoja tunapojenga sio chini ya milioni 300. Kwa hiyo tunaposema kwamba tutajenga katika kata sita, manake si chini ya bilioni 1.8 ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kumletea mbunge wa Ludewa kwa ajili ya wananchi wa Ludewa. Kwa hiyo hiyo ni fedha nyingi sana kwa wakati mmoja kutokea. Hiyo ni fedha nyingi sana kwa upande wa mawasiliano kuletewa katika jimbo lako kwa wakati mmoja. Mara nyingi watu wanapata minara miwili, mnara mmoja, wengine hawapati kabisa. Kuletewa minara sita ambayo inategemea sasa na maeneo yalipo. Maeneo yalikuwa yakiwa magumu zaidi inaenda mpaka milioni 400. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani sasa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejizatiti kuja kutatua changamoto za wananchi kupitia huduma hizi za mawasiliano.